Kuna wakati mwingine tukiwa pale primo, wakati mwingine tulikuwa tunapewa insha, tuandike insha. So watu walikuwa wamezoea kuandika. Mamangu aliamuka mafunguli ya ng'ombe, akaenda kukamua ng'ombe. So mimi hapa leo nimeamuka mafunguli ya ng'ombe. Kwa nini niamke mafunguli ya ng'ombe? Kwa sababu Afande Mary, she's not thinking twice because she is under pressure. Because anataka kuokoa maisha ya rafiki yake Bella ambaye ni mke wake Pastor J. Si vibaya kuokoa maisha, ni kitu ya maana na ni kitu mzuri sana. Maana kila mwanadamu inafaa aishi. Kiwa bado siku ya Mungu aliahidi ama siku ya Mungu alimpa amrudie, basi inabidi tuishi. Kama hiyo siku haijafika, inabidi ifanye nini? Tuishi. Good. But niko na maswali kwa wewe Afande Mary. I want to ask you these simple questions. My first question. Wewe, wakati bwana wako alikupiga risasi, ni Bella alikuwa anakushughulikia, si ndio? Yeah. Pale hospitalini walihitaji pesa ndio utolewe hiyo risasi ndani ya mkono. Sio eti mliuza vitu kwenu, sio eti Bella aliuza vitu zako. Bella alikuja online akachanga. Na sio eti alikuja kuchanga siku moja. She kept on trying kukuja kutubeg, tusaidie, tusaidie, nisaidie, nisaidie, niokoe Mary, niokoe Mary. Hivi nikuulize, wewe utafurahia wakati ambapo umepona, then unarudishwa kwa nyumba, then upate nyumba yako hakuna hata sufuria ndani? Will you be happy? Afande Mary, will you be happy? I don't think. I don't think at all. Hata mamako mzazi alikuwa pale, hata kama alikuwa na ng'ombe nyumbani, ni angeuza ndio pesa yako ya matibabu ipatikane, but hakuna kitu iliuzwa hata kwenu, hata kitu moja. Bella stood for you. Alikuwa anakuja hapa online anatuambia tusaidie, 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 tusaidie. Hakuja siku moja. She never gave up. Mamake alikuwa huko mgonjwa, familia yake ilikuwa hapa na shida, vile mnaona mambo inaenda, mashida, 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 mashida. But Bella alijikaza kama mwanamke. Hakuna kitu alienda kuuza yako ndio akakutoa pale kwa hospitali hata kidogo. Hata wewe vile ulivamiwa na gaidi. No, not magaidi. Wakati landlord alikuwa anakuja kufukuza pale kwa nyumba, alitaka kubeba your television. Ulimruhusu? Hata wewe ulikuwa pale kwa nyumba yako. Huyo caretaker ambaye alikuwa ametuma na landlord kuja kudai pesa yake, alitaka kubeba ya television. Did you allow him? Hakutaka television yako iende. And now, why do you want to sell Bella's television? Sijui ni 50 what or 60 what inch. Unataka kuuza 20,000. Afande Mary, do you use this? Do you use this oh? Unataka kuuza hiyo TV mzima. Sijui ni 52 or 60 what inch. Unataka kuuza 20,000.
Kitu ya over 100K. Hata Mary, are you serious? Because of pressure? Because of pressure. Unataka kuuza TV ya Bella. Hiyo masenye mna collect vitu kwa nyumba, si muingie live. Mlichanga usiku, labda mtu mwingine naye mtu alimletea deni yake asubuhi. Mkiingia live mtu ataona we, si nimepewa deni, wacha ni support hapa. Pesa nyingi mngechanga hapa online imeshinda yenye mngeuza hizo vitu, maana mumeanika online kwamba mnauza vitu za nyumba, na kila mtu ambaye atakuja kununua hizo vitu atakuja na bei mbaya, na hata mtauzia gaidi, na hata mtauzia watu wa tycoon wakuje na pesa wafanyie mambo yao. Utaletewa pesa kwa mkono, wamefanyia mambo yao ya kiuchawi, mnapokea pesa. Haya, umeuza hizo vitu zote. Amount yenye inahitajika pale kwa surgery ni pesa mingi, hata haiwezi tosha hizo vitu. Haiwezi tosha hizo vitu za nyumba mnataka kuuza, Afande Mary, haiwezi tosha. Hata uende wapi itatosha. Ikiwa TV hiyo kubwa mnafanya 20K, eh? Na sasa kiti ya 3 seater mtafanya pesa ngapi? Sio mtu atawaambia 7K chukueni. Alafu 2 seater akwambie chukua 3K, eh? Alafu 1 seater akwambie chukua nini? 1000. Hiyo pesa imetosha. Mary, imetosha. Isitoshe mmeenda hadi mnabeba gas, mnabeba nini? Mashine ya kufagia. What about, piganga hesabu. Sisi wanadamu ni vigeugeu. What about Bella atoke hospitalini afike kwa nyumba apate maid ameumeria? Because najua sasa hivi vile DJ ako na mashida shida kidogo, au mfanyikazi wake si ati amewalipa miezi zote mpaka koko na some arrears. What about upate huyu mfanyikazi wake msichana huyu mwanamke huyu ameumeria na Bella amekuja kwa nyumba ni mgonjwa. Na sisi kama wanawake mnajuanga migongo, wakati tunafanya maneno migongo tunafanya nini, zinakuwa na shida. Bella mashini ndio itakuwa inamrahisishia kufanya kazi. Sasa mnauza mashini, atakuwa anafagiaje nyumba? Atakuwa anatumia nini hapo kwa nyumba? Ainame mkongo na ni mgonjwa. Wewe, think twice bwana. Mimi nachukianga mtu mwenye anauza vitu kwa nyumba, sipendangi. Maana unajua vitu za nyumba kununua, my friend, ni stress. Usione watu wamejaza vitu kwa nyumba ufikirie they took time. They took time. Mofako na idea mzuri. You are under pressure. Na vitu mnauza cheap. In fact, huyo mwenye alitaka kununua TV alifika 10,000, imagine. 10,000. Sijui 52 inch or 50 or 60 what. 10,000 shillings. You are not serious, you people. Yani Mofa alikuwa on the right track. Msifanye vitu juu ya pressure. Na lakini nyinyi na wewe na Junior mna collect tu. Wewe unapiga piga tu masimu, hey, kuja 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 kuja, unajua niko na shida nacho. Mnaharakisha hata mtu anataka kuja kununua. Sasa ndio atanunua hizo vitu hata na 20,000 vitu kila kitu. Junior, wewe ndio kukusanya, unachukua kisu unataka kufungua TV. Wewe unajua bei kununua hiyo TV ni pesa ngapi, Junior? Wewe uko na TV kama hiyo, unataka kutoa TV wenyewe, unajua uko na pesa ngapi? Inanunua pesa ngapi? Unajua? Saa hii Jay ako in depression, ako na stress, ako na matakataka zote, hata akianza kutembea kwa barabara gari inaweza mgonga. Nyinyi ndio backup ya Jay. You are Jay's backup for now. Mkisikia Jay anasema hii kitu, no, kaa chini, sema hapana, hii haiwezi. Wacha tufanye hivi, tupange hivi, tupange hivi, tukuje na kitu mzuri. Tukuje na idea mzuri kwa meza yenye itatusaidia. Sasa Bella amepona, amekuja kwa nyumba, kufika kwa mlango anapata nyumba iko empty. Stress, baada ma stress, ma stress. Yaani mtamuongezea ma stress, ma stress, bado anafikiria mtoto wake mwenye ametoka, ndio huyu ameingia kwa nyumba, hakuna kitu kwa nyumba. Ma stress, ma stress, ma stress. Hata akilala pale kwa kitanda, atafika mahali achoke kwa kitanda, aseme wacha niingie, niende nikae bedroom, nikae sitting room, ni watch kwa at least news. Ata watch nini na mmeuza TV yake, my people? Afande Mary, ata watch nini na mmeuza TV?
Atasema hii bedroom yangu sitakangi mfanyika na maid afagie bedroom yangu. Wacha nichukue mashini nifanye nini? Nifagie. Atafagilia nini bedroom yake? Na mmeuza mashini hadi mnachukua hadi gas. Wewe usijaribu my people kuuza kitu ya nyumba ni kama kasi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, mtoto alikuwa amekuzwa shule, alikuwa anataka 5000 na alikuwa single mother. Nikamwambia nani, unataka kufanya nini? Mtoto amefukuzwa shule, ati unataka kuuza vitu kwa nyumba ndio upeleke mtoto shule? Nani, twende tuongee na walimu, siku hizi walimu wako wenye wanaelewanga hii maneno, twende tuongee na walimu. Alikataa kusikia maneno yangu, akauza kila kitu kwa nyumba, gasi mbili zote akauza. And it is 2 years now, until now anapigianga jiko ya matope, ile jiko yenyewe maji ikimwagika imepasuka. Until now ile ya 50 bob ndio anatumiaga. I told her, hakulisten. Afande Mary, a very bad idea as a mother kuuza vitu za mtu kwa nyumba. Hata badala kuuza vile vitu, ndio nawaambianga saa zingine, kama bosi wako ako kwa missions, akina Mofa, akina Junior, kama bosi wenu ako kwa missions, sio rahisi ya watch hizi ma channels zingine. Juu kama mngekuwa mna watch hizi channels zingine, mngesema tuliona Senior Dev akipeleka pikipiki ya Ndolo wapi kwa Shofco. Unapeleka vitu zako pale wanashika, unachukua amount yenye unataka, and then wakati utapata hiyo pesa unarudisha, unachukua vitu zako. Lakini I'm watching ma video za watu wengine. A very bad idea as a mother. Afande Mary, unataka kupakisha nyumba ya Bella bure. Akuja akaenge chini akikula ugali. Anakula ugali kama ameweka miguu chini, ametandika gunia anakula. Afande Mary, are you serious? Haya, mumeuza vitu za nyumba. Shida ingine itokelezee kubwa kuliko hii. What will you sell? Na mmeuza kila kitu kwa nyumba, mutauza nini tena? Sasa mutauza nini? Just mutauza nini? Nataka ukae kwa hiyo kiatu na uvae na ukae chini na ujiulize maswali. Yesu, mmeuza vitu za nyumba zimeenda na bei mbaya. Sasa hii maisha ya Ruto imepanda, vitu zimepanda. Kitambo anza kununua hizo vitu kutoka 1 up to Z ni muda. Because sisi wanadamu tutaishi tu na mashida. Hata kama itakuwa raha, raha itakuja tu kidogo tena ipotee, tena tuingie kwa shida. A very bad idea. Don't do things because of pressure. Afande Mary, wewe ndio unafaa lead yao, mkae chini, mseme tutafanya nini? Tutafanya nini? Tuingie live badala ya kuanza collect vitu kwa nyumba ya Bella. Tuingie live. Tunaweza pata hata 50K yenye imeshinda yenye tungepata kwa hizi vitu. Ewe Mary, wachanga pa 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 pa. Kama mwanamke na umepata shida, kaa chini, think twice the way Bella was thinking. Alipigianga dadako simu ako ng'ambo akusaidie, simu ilikuanga off, lakini yeye haku give up, alisimama na wewe, alikujangalia ndo kutukichanga. Mamako naye akaenda upande wa Jessica, Bella akabaki peke yake. Hakuna mtu mwenye ako karibu wa familia yako na yeye. Kila mtu Jessica amelipa mama yako na baba yako. Dada yake achukui simu, anakula raha. Akasimama na wewe. Hakuna kitu yako aliguza hata moja. Lakini wewe unataka kucollect vitu za Bella zote kwa nyumba unataka kuuza. My friend, are you serious? Hata kama ni wewe utoke hospitalini upate vitu nyumba iko vacant, vitu hakuna kitu hata kiti ya kukalia. How will you feel, my friend? Utasikia vizuri? Afande Mary? Wacha mchezo bwana. Wacha mchezo bwana. Ai. Gok.